Wewe ni pazuri sana. Ah, mbona unaniangalia hivyo? Uko sawa kweli?
Niko sawa. Na nilikuwa nakuangalia sana kama nimekuona sehemu.
Mimi?
Ndio. Basi kumbuka sehemu nyingine.
Thomas, nimekuja hapa bila taarifa maana nimeona simu zangu uko hoteli. Alafu pia lengo kubwa la kuja hapa ni kuiombea familia yangu msamaha, na mimi mwenyewe pia naomba msamaha kwa ile iliyotokea.
Unajua shida nini Samai? Mimi nakupenda sana, lakini ile situation ambayo ilitokea pale ilinikatisha kabisa tamaa.
Hapana Thomas, nikikupenda mimi inatosha. Usiangalie familia yangu wanafanya nini wala wanaamua nini juu ya maisha yangu. Maisha yangu ni mimi mwenyewe naamua niishije, niishi na mtu gani. Kwa hiyo usiwaze kuhusu familia yangu, waza tu kuhusu mimi.
Lakini kumbuka ile ni familia yako.
Labda kwa sababu sisi ni binadamu, huwezi jua.
Ila unaonekana hapo comfortable kabisa. Vipi?
Hamna, mbona mimi niko sawa.
Ila umependeza sana.
Asante.
Sawa, nakuja. Kuna kitu nataka nichukue.
Okay, sawa.
Tena marahaba, jambo.
Shikamoo. Jambo. Mimi nataka kwenda shule, mimi nimechoka kukaa nyumbani.
Mimi sitaki uende shuleni.
Kwa nini?
Nataka unafanya kazi za nyumbani.
Sasa mama, nifanye kazi za nyumbani wakati wenzao wanaenda shuleni na kina dada wanaenda kila siku shuleni, afu mimi nabaki nyumbani.
Sitaki uende shuleni, nakwambia sitaki uende shule. Unisikii?
Sasa kwa nini mama hutaki niende shule?
Nataka unisaidie kazi za nyumbani. Shule utaenda lakini sio saa hizi.
Lakini mama, mimi nimechoka kukaa hapa nyumbani. Kila siku tu nazunguka peke yangu, akina dada wako shule.
Nenda kapike.
Ah, nikikumbuka wali malage naona uchungu. Ah. Madam Gucci, mbona uko sawa?
Unataka nini?
Maana nimekaa hapa ni kazi yangu kukulinda wewe.
Sasa kama kazi yako.
Naona uko sawa.
Aya, nenda kakae.
Basi naomba niambie una shida gani?
Sihitaji mtu hapa. Ondoka.
Ni shida madamu.
Hivi kwa nini usikiagi?
Sikiliza, maana hapa nimekuona
Nataka kubaki peke yangu, ondoka.
Sasa sijaona kameramani hapo umekaa unapiga picha sijui madamu.
Ondoka.
What problem?
Usikii.
Sawa. Fun lady. I'm going.
Ondoka.
Madam Gucci, njoo pige story hapa.
Samahani. Mpaka una mawazo sana.
Mimi hata sina wazo.
Mambo ya chuo.
Leo sijaenda ila naendelea vizuri. Yako sawa kabisa.
Najitahidi kusoma lakini
Kusoma nasoma hivyo hivyo kadri ya uwezo wangu.
kazani. Okay, Samahani. Sisi kabisa unafahamu linaloendelea. Kwa yule kijana mwenye tumemtaka sisi. Utusikilize na ufuate kile tunachokihitaji sisi.
Anko, kwani yule kijana na nini ambacho Thomas hana? Au kisa hela?
Sio hela. Usione kwamba labda sisi tumempendea kwa ajili ya hela. Ni mtu mstaarabu ambaye anaheshimu kabisa watu.
Mmempendea nini?
Unasikiliza? Kwa hiyo usiwe unabishana na mimi ninapoongea na wewe.
Anko, sio kwamba nabishana na wewe, ila najaribu kuongea ukweli. Huwezi ukanipeleka eti kwenye familia ambayo mimi siitaki, mtu ambaye simtaki. Wewe unaona unatengeneza nini hapo?
Hivyo mtoto unabishana vipi na mimi?
Nabishana na wewe.
Ili unafanya nini?
Anko, najaribu kuongea nini nataka. Naomba unisikilize. Mimi nampenda Thomas na
Wewe kimya! Unampenda nani? Shut up.
Anko, hata upaniki vipi, siwezi nikakusikiliza. Mimi nampenda Thomas na sio mwanamume mwingine. Mimi simhitaji anko. Mbona unakuwa hivyo?
Wewe. Samai. Subiria. Muda ukifika utajua tu kinachoendelea.
Vipi? Safi. Kuna binti yangu hapa nilikuwa nakaa naye hapa nilimuokota tu. Tunaishi naye hapa na muda mrefu. Ah, unajua
Mama. Mbona umesimama huko unafanya nini?
nini?
Sawa mama, nimekuja hapa nina swali moja tu. Kwa nini hutaki kumpeleka Kuchi shuleni?
Nitampeleka kwani unataka kujua nini?
Mama, sawa, hakuna ninachotaka kujua ila nataka nijue tatizo liko wapi mpaka mdogo wangu.
Hayakuhusu.
Mama, sawa, najua yanihusu lakini wewe ni mdogo wangu, lazima nifuatilie nijue kuna shida gani.
Unisikie ninavyokuambia.
Mama, labda hauko sawa, nitajaribu kuongea na wewe mara moja.
Nenda kwanza, nichanganye akili.
Sasa hivi
Salama.
nimekukalisha eh?
Nimekaa sana hadi nimechoka.
Pole, samahani pia kwa kukalisha. Kuna kidogo vitu alinisimamisha mara moja kwa na mazungumzo na Miko. Kwa hata hivyo muda wako sitauchukua sana. Hali ya yote kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani ambacho nataka kuniuliza?
Kidi mko naye vipi?
Kidi ni rafiki yangu, lakini licha na urafiki naishi naye kama kaka yangu na namheshimu sana.
Sawa.
Alafu mbona umeniuliza hivyo?
Kwani wewe na Kidi kuna nini?
Nimeuliza hivyo kwa sababu Kidi alikuwa mpenzi wangu. Kwa hiyo tuliachana na kuna kitu kilinishangaza baada ya kumkuta pale. Kwa nini? Ndio maana nimekuuliza. Sikuwa na ubaya wote.
Hapana. Ila sio mbaya. Naomba uniambie ulichoniitia. Nataka niwahi nyumbani.
Mimi kilichonileta hapa na kimenifanya nikuite hapa, nataka nikuambie kwamba mimi nakupenda.
Unanipenda?
Yeah.
Sawa. Naomba unipe muda nifikirie.
Sawa, naomba unijibu mapema, maana nategemea jibu langu litakuwa ni kama jinsi ninavyofikiria.
Oh wow. Vipi?
Safi, uko poa?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa mzima.
Mimi mzima. Vipi, mbona sina taarifa ya ujio wako hapa leo?
Amna, nilikuwa natoka huko nimekuona nikaona si vyema nipite nikusalimie hapa.
Na oh, hata hivyo nimefurahi sana kukuona, maana leo nina furaha sana. Nilikuwa napambania kazi, nimepata kazi sasa hizi. Kwa nadhani hata ile issue ya kwenu pale nitaisolve.
Wow, ushapata kazi?
Yeah, babe. Oh wow.
Okay, sawa bibi, tumshukuru Mungu. Ila mi naomba nikuache. Niwahi nimsindikize mgeni maana ametangulia kwa hapo mbele kidogo.
Unakuja saa hizi afu unaondoka tena, ndo nini sasa mpenzi?
Amna jamani, niko ratiba yangu nawe shi. Haya, bye, mimi naenda.
Okay babe.
Jisikie uko nyumbani.
Karibu.
Shikamoo mama. Shikamoo.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Karibu sana. Guchi.
Asante.
Bora ibegi hata chumbani. Wewe mgeni.
Kumbe dada amekuja hapa kufanya nini?
Mama, yule mdada uliniona pale ni mdada wa kazi. Nimeona ni wewe umesema hauwezi kumpeleka Guchi kwa sababu hapa nyumbani hakuna mtu wa kufanya kazi. Nimeamua nijiongeze nimlete mdada wa kazi ili Guchi aendelee na masomo.
Kwa ukaamua kujiongeza.
Ndio maana mimi nilikuwa naona kabisa uelekeo hamna hapa.
Unachokifanya sijalizika nacho.
Mama. Sawa. Siku moja moja unakatikatia maua, sio lazima kila siku ufagie uwanja. Cha muhimu ni kuosha vyombo, kupika basi na kusafisha ndani, sawa?
Yako. Thomas ni yako Diva. Samai. Thomas ni yako Samia. Wewe. Thomas ni yako Samia. Wewe. Thomas ni yako Thomas ni yako Samai.